J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Wakati mwingine tena, karibu kwenye Sport Info, leo ikiwa ni April 1, 2024. Update mbalimbali za kisoka, story ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii, chambuzi mbalimbali ndicho kitu ambacho tunakuletea, na kama bado hauja subscribe, gusa button ya kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba 1 wa burudani na michezo, nikimaanisha J&R Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii on Instagram, Facebook na TikTok. Tunapatikana kwa jina moja la JR Mtita TV, na udhamini mkubwa sana tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo wamenituma nikufikishie. Sasa kitu ambacho cha kufahamu, tunafahamu Simba siku ya April 5, 2024 watakuwa na mchezo wa marudiano dhidi ya Al Ahly pale Cairo, Misri. Sasa kuna mambo matatu ambayo inabidi Simba ifanye ili iweze kufanya vizuri sana katika mchezo huo ili kuweza kupata matokeo mazuri, kwa sababu inaamua ni kumtoa mtu tu knockout. Sasa kikubwa kwamba mchezo dhidi ya Al Ahly juzi kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa umeionyesha Simba mambo matatu ambayo kama ikiifanyia kazi ndani ya muda mfupi uliobaki inaweza kufanya vyema katika mechi ya marudiano na kutinga hatua ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Matokeo ya mechi ya juzi ambayo Simba ilipoteza mchezo kwa kufungwa bao 1-0 yanailazimisha kuhakikisha inapata ushindi zaidi ya bao 1 katika mechi ya marudiano ambayo itaochezwa pale Cairo, Misri. Itakuwa April 5 ili itinge hatua ya nusu fainali ya mashindano hayo ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Hata hivyo, ushindi huo wa Simba ugenini unategemea zaidi namna ambavyo benchi la ufundi na wachezaji watarekebisha kasoro tatu ambazo zimejionyesha katika mchezo huo ambao walipoteza bao 1-0, yani Ahly alishinda bao 1-0. Jambo la kwanza ambalo Simba itapaswa kufanya kazi ni kuongeza utulivu na umakini pindi ambapo itapokuwa inashambulia ili iweze kutumia vyema nafasi ambazo itatengeneza kwenye mchezo huo. Udhaifu wa Simba katika kutumia nafasi za mabao ambazo zimekuwa akitengeneza, kumekuwa na wachezaji wake kutokuwa makini kwa kukosa utulivu pale ambapo wanakaribia lango la timu pinzani. Wamekuwa na tatizo kubwa katika msimu huu na lilionekana hilo tatizo dhidi ya Al Ahly, ambapo licha ya kutengeneza zaidi ya nafasi 10 za mabao walishindwa kupachika mabao au walishindwa kupachika bao lolote hata moja kuweza kujitetea kutoa hata suluhu. Kwa nyakati tofauti za mchezo, Saido Ntibazonkiza, Sadio Kanouté, Willy Essomba Onana na Pa Omar Jobe walipoteza nafasi nzuri za mabao walizozipata ndani ya eneo la hatari na kushindwa kutengeneza bao ambalo labda lingewasaidia au mabao ambayo yangewasaidia kutoka na ushindi katika mchezo wa nyumbani katika dimba la Benjamin Mkapa. Ikumbuke katika mechi hiyo Ahly ilipiga shuti moja tu ambalo lililenga lango na kufunga 1-1, huku Simba ikifanya hivyo mara 7 na kutoka patupu. Lakini wenyeji wangeweza kutumia nafasi hata zile kona 11 ambazo wamezipata wangefunga bao moja, lakini walishindwa, huku wageni wakipata kona moja tu katika mechi nzima. Imekuwa kama ni mwendelezo kwa Simba kupoteza nafasi ambazo wanatengeneza, kwani kabla ya hapo takwimu zinaonyesha kwa mujibu wa mtandao unaitwa footmob.com kuwa ni timu inayoshika nafasi ya tatu kwa kupoteza nafasi nyingi kubwa ambazo za mabao wanatengeneza katika hatua ya makundi, ambapo ilifanya hivyo mara 10. Lakini pia tunafahamu kocha Abdelhak Benchikha amekiri hilo kwamba timu yake inamuangusha pale ambapo linapokuja swala la ushambuliaji, wanatengeneza nafasi lakini wanashindwa kuzitumia. Lakini kitu kikubwa alisema kwamba wataenda kufanya vizuri mazoezini ili kujiridhisha pale ambapo wanapopata nafasi wanaenda kuzitumia vizuri katika mchezo wa marudiano pale Cairo, Misri. Kitu cha pili ni muundo wa kujilinda pindi ambapo Simba inapopoteza mpira. Ni eneo lingine ambalo Simba anapaswa kufanyia kazi kabla ya mechi ya marudiano. Katika mechi ya Benjamin Mkapa, Simba ilichelewa kuzuia haraka pale Al Ahly walipokuwa na mpira, hivyo kuwapa mzigo mzito wachezaji wa safu ya ulinzi, na hata bao ambalo walifungwa na wapinzani wao lilitokana na udhaifu huo. Hadi wakati Nabil Koka anafunga bao hilo, Al Ahly ilikuwa na wachezaji watano kwenye eneo la hatari, huku Simba ikiwa na wachezaji wanne, na hilo lilimpa nafasi mfungaji kujaza mpira katika wavu kirahisi kabisa akiwa huru. Eneo jingine ambalo Simba anapaswa kufanyia kazi ni kasi ndogo wakati wa kushambulia. Ni udhaifu mwingine ambao Simba anapaswa kufanyia kazi ili kuwanyima fursa wapinzani wao Kujipanga na kutibua mashambulizi yao, tofauti ilivyokuwa katika mechi hiyo ambayo Al Ahly walifanikiwa kuwa na namba kubwa ya wachezaji katika eneo lao la hatari. Hata pale waliposhambuliwa kwa kushtukizwa kutokana na kasi ndogo ya Simba, waliweza kuwahi mashambulizi yao na kuyatibua. Na tunakumbuka nahodha wa kikosi cha Simba Sports Club M15 maarufu kama Mohamed Hussein Tshabalala alisema kuwa kwamba watajipanga kuhakikisha wanapata matokeo mazuri. Haikuwa nzuri kwao, walicheza vizuri na walitengeneza nafasi nyingi ambazo bahati mbaya hawakuweza kuzitumia vizuri, na akasema kwamba kuna mechi ya marudiano wanahakikisha watafanyia kazi makosa yao ili kuweza kujipa nafasi nzuri ya kutinga hatua ya nusu fainali. Alizungumza katika press conference baada ya mechi kuisha. Kila la heri kwao wekundu wa Msimbazi Simba ili kuweza kufanya vizuri katika mchezo wa marudiano na kuliwakilisha taifa vizuri. Nipe maoni yako, nadhani nini ambacho nimekisahau Simba unaona wanapaswa kufanyia kazi katika mechi yao marudiano dhidi ya klabu ya Karne Al Ahly? Niachie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Tunapewa udhamini mkubwa sana na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha, inayotangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha 4 kwa msimu wa masomo mwaka huu 2024. Shule ina mandhari nzuri kabisa, vyumba vya madarasa ya kisasa, mabweni ya kisasa, maabara ambayo ya kujifunzia wanafunzi masomo ya science, maktaba ambayo imesheheni vitabu vya aina yote. Interviews zinafanyika kila siku pale shuleni kuanzia saa 3 asubuhi kwa ada ya shilingi 20,000 za Kitanzania, yani hela ya interview ni shilingi 20,000 za Kitanzania, lakini kasoro siku ya Jumapili tu ndio interview zifanyiki. Pia form kwa wakazi wa Dar es Salaam zinapatikana Msimbazi Center Ilala kwa gharama ya shilingi 20,000. Shule hii ina walimu wenye ufanisi mkubwa katika ufundishaji na kuwawezesha wanafunzi kufaulu masomo yao kwa 100%. Wanatoa michepuo ya sayansi, biashara pamoja na sanaa, lakini wanafunzi ambao wanamaliza kidato cha 4 wanapata alama nzuri wote ambazo zinawawezesha kujiunga na kidato cha 5. Wanatoa pia elimu ya ziada kama kilimo biashara, somo la muziki, lugha ya Kichina, somo la karate na mambo mengine mengi. Tembelea ukurasa wa Instagram kwa jina moja la @SullivanProvostSchools. Tembelea website yao ya www.sullivanprovost.ac.tz. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.